Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Abdalla, ambaye huwa anafanya kazi ya kubeba mizigo pamoja na kupiga debe katika stendi kuu ya mabasi iliyopo hapa mkoani Arusha, anahofiwa kufariki dunia huku chanzo chake kikiwa bado hakijafahamika.
Masatu Makongoro. Kilichotokea ni kwamba huyu bwana tumemkuta amekaa hapa. Kwa mimi ambaye nimemkuta alikuwa amekaa hapa chini hapa. Nafikiri hata ramani mnaiona. Baadaye kumuona alitapika mara ya kwanza. Alipotapika mara ya pili, ya tatu, nikampigia askari simu kwamba jamani kuna kule mbele. Nafikiri Iveko alikuwa pale mbele. Sawa. Akaniambia mpigie Fredi simu. Nikampigia askari Fredi simu. Ndio kuja kumuona. Baadaye kuja kumuona huyu bwana akawa lakini wakati mimi nilienda kuomba chenchi tu. Kuja kumkuta nikakuta amelazwa hivi. Nikasema bwana anatapika damu kutoka mdomoni, anatapika. Anatapika, sitaki kumgusa. Puani ilikuwa imejaa. Unaona? Kwa hiyo sasa hatujui sosi ni nini, tatizo ni nini, uko alikokuwa au hapa alipokuwa, shida nini? Lakini ukimwangalia vizuri sijui kama ni kweli ni pombe au nini. Tuko naye hapa, ni mbeba mzigo tu, tuko naye hapa.
Kwa majina anaitwa Nurdini, ni mfanyakazi au mpiga debe wa stendi hii, stendi ya Arusha. Tukio hilo ni tukio kidogo ambalo la kusikitisha na la kuhuzunisha. Ukiona nguvu kazi kijana wa miaka 25 mpaka 26 anakufa katika kifo cha mazingira ya kutatanisha, unadhani kidogo lazima upate pension kidogo katika mwili. Kijana huyu nafikiri alitoka kwenye mambo yake ya matumizi yao haya ya madawa ya kulevya, amemeza vidonge, lakini amekuja stendi tena amekunywa mapombe makali. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imempelekea kudondoka na kutapika damu kwa wingi mpaka kufikia kwa mauti yake.
Kwa majina naitwa Mutu Marijani, ni kiongozi wa vijana wa Kiboa waliopo ndani ya stendi kubwa ya Arusha mjini. Hapa kilichotokea, kuna kijana amekuja hapa anatambulika kwa jina la Abdalla, ni mpiga debe wa stendi. Amekuja hapa akaanza kutapika, ametapika mabonge mabonge kama matatu. Baada ya kutapika akalala, ndo akalala jumla. Lakini kwa sababu si tuko hapa stendi, hapa stendi kuna vijana wengi sana ambao wana kwenda kule Mount Meru kumeza methadone, hao wanaokula hapa stendi. Ukipita kwenye kila meza inayouza mkate au maji, ukimpekua vizuri yule mtu anaofanya ile biashara, lazima utakamata piwa. Sasa hili ni tatizo, na mara nyingi watu wa stendi huwa tukiona piwa tunachukua tunamwaga. Sasa imekithiri. Sasa tunaiomba tu serikali sasa hivi itengeneze task force maalum ya kudili na hao watu wanaouza piwa stendi, kwa sababu tusipofanya hivyo kila kukicha watu watakopo wanakufa hapa. Haiwezekani mtu akameze dawa Mount Meru aje hapa stendi anywe piwa, ni lazima atatapika, atakufa, kwa sababu dawa haiendani na pombe. Sasa sisi ombi letu kama watu tunaofanya shughuli zetu katika stendi kubwa hii, wauza piwa wadhibitiwe na wasifanye hizo biashara katika stendi hii, kwa sababu wanapoteza nguvu kazi ya vijana. Piwa ni pombe inayotokana, wanasema na pombe kitaalamu wanaita pombe ya moshi, inayotokana na mvuke gongo.